Hiyo hiyo hiyo, alhamdulillah.
Wale wazee walikuwa wanaongea bondeni wameamini.
Haki ni kweli kabisa kabisa.
Kwa kwanza alisemaje?
Pahali ambapo kwamba nyumba ilikuwa ianguke imeanguka hapo hapo. We have seen that the damage is the windows in the nearby houses. For those who listen to advice, waache madirisha yao wazi. We are also seeing that hakuna damage iliyotokea. Nyumba hizi zote hazina shida yoyote. We've not heard of any fatalities. We were concerned about mambo ya debris na mambo ya ile impact kuweza kuumiza watu. I'm truly, yani kama kuna mtu ambaye kwamba amebarikiwa, naweza kusema ya kuwa nimebarikiwa watu kuweza kusikiza mwito. Wale wachache ambao kwamba walikuwa na ukaidi, wale wachache ambao walikuwa na ukaidi. Pale tulikuwa sisi ni takriban kilomita 1 na tulisikia vitu vile ilivyokuwa. Sasa ilikuwa kuna wengine ndo wakasababisha tuweze kuchelewa. Mtu nyumba jirani ameamua yeye kukaa pale, muhimu apate zile likes tu. Nyumba jirani, it would not have been ideal, tungelikuwa sahihi tunazungumzia mambo mengine. Ingelikuwa jambo tulikuwa tulianze kuanzia asubuhi, sahihi ni adhuhuri na, lakini nitaomba na waomba watu wote wawe na subira. Tutawapatia green light muda wa takriban saa moja, ikizidi sana masaa mawili, kila mmoja aweze kurejea zake majumbani. It is protocol, lazima waangalie na waassess situation ya kwa kila kitu kiko safe and sound. Congratulations to the army for the job that you have been able to do. The coordination that we have had together has been immense. The chiefs through the national government, the coordination ya wale ambao kwamba ni wazee wa mitaa, the county employees, you have truly made me proud. I'm honored to be called your governor. You have made me who I am. You have made this operation a huge success. The Red Cross and all the others from the private sector. This is team leadership, teamwork that we've been able to do. And yes, we haven't had zero casualties. The building is down as planned.
We had 17 ambulances, we had hospitals ready. For now tupeni nafasi tu ya muda takriban saa moja, ikizidi sana masaa mawili, everyone will go back to their houses. The team in charge is already making preparations, wakipatiwa go ahead. Hii area kutakuwa na excavator leo kuanza kuondoa huu mzigo wote, na nia na madhumuni ni kwa hatutaki kupaacha hivi. Immediately we start rebuilding our city. Kama kuna damage ya maji hapa chini, damage yoyote ambayo kama imefanyika, we go ahead and do what needs to be done. So thank you very much, and thank you all for the cooperation, for notifying the public. Huh?
Ndio tasimamia.
Actually, even if you look at it, ile alivyoweza kuathirika huyu ni madirisha, lakini yule mwingine ameathirika. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa amejenga extension. It was an extension, a staircase ya nje. The developer amesign an indemnity, so we have no issues whatsoever. And maybe why don't, instead of maybe concentrating on compensation, can we concentrate on the fact that we have saved people's lives?
Ona ile dirisha za juu.
The casualty is exactly what was anticipated. All these other buildings, everything is intact. And we are also going to have an exit report from the National Disaster Committee, and the exit report will be very, very clear. I'm going to ask the security personnel, kwa sababu naona kwa watu wanaanza kufika huku, to make sure that the area is cordoned. Tafadhalini, mkiambiwa kwa musifike, tuacheni ile tabia yetu. Picha mutaletewa na everything else. And for those truly who delayed this whole thing, kwa sababu muliamua kukaa katika masehemu za hatari, ati munatafuta videos, surely inconveniencing everyone for hours, kwa sababu tunakujali wewe mmoja. But thank you and congratulations to every single person.
Tunaona amefungua dirisha yote iko wazi na haijavunjika.
Yes, yale jana tulizungumza kwa madirisha yafunguliwe, everything is intact.
Unaona? This was closed windows. It was glass.
Na hii nyumba ambayo kwamba imeathirika actually is just the staircase ya nje ambayo kwamba yeye mwenyewe alikuwa amejenga as an extension.
Haungeweza kufungua.
Of course, the next conversation now is as per my promise to the people of Mombasa. The next conversation will be what transpired, to give you a report of what exactly happened, niwajulishe yaloweza kujiri mpaka tukafika mpaka tulipofika hapa. You can be able to learn many things, but no time did I ever realize or even anticipate that at one time I'll be briefing the media with the military and the national government to talk about demolitions. I never, ever, ever imagined that. But that's part of leadership, and this is what the power of working together is. We've been able to save lives. Tushukuru Mwenyezi Mungu sasa.
Is it possible to be informed of the process now that the has been done?
Ndio unaona hata
Actually, as we're speaking, the fire is there. As we had promised, wanajaribu kuhakikisha wakifika hapa watapunguza hii vumbi. Hataki mtu yote atoke na maradhi ambayo kwamba atakaweza kufika. And as the fire is doing its work, Kenya Power is already in the process of reconnecting. We're just asking people to give us an average of about an hour. Jisaji moja tu. Saji moja tu. Thank you very much.
Hiyo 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 hiyo, alhamdulillah.